Times FM.
Bongo.com inaendelea and guess what, Amber Lulu ameondoka tu mlangoni. Gigy Money huyu hapa. Gigi, inakuwaje? Hapo namba 2. Gigi, hiyo iko chini. Jua Amba si mfupi, ipandishe juu kidogo.
Watu warefu ni wazuri.
Kwani Amba sio mzuri kisa ni mfupi?
Amna, watu wafupi ni sexy.
Okay. Lakini warefu?
Yaani warefu wanakuwaga ni wako kwenye warimbwende wazuri, wanaveshwa nguo kali ili watangaze.
Yeah. Yeah.
Watu wafupi babu wanaweza kukung'olea.
Acha. Ushaye kupigwa kanzu kwa mwanaume wako na watu wafupi?
Wanaswaga. Yeah, once.
Amba alikuwa au mde mwingine?
Sio amba. Zamani game unajua nilikuwa na mwili eh.
Yeah.
Ko bebe ilikuwa ndogo ndogo hivi, ko ikanipindua bwana.
Okay. Acha.
Ko nimejua kumbe mwili swaga bwana. Nimeaso.
Acha. Nice. Bwana, unasikiza Bongo.com ya Times FM 101.5. Mimi naitwa Rahim Yao. Unaweza kutuhala, uliza swali lolote nitakuulizia kwa niaba kupitia 0798 100512. Bwana Samuel, kimenuka mwanangu.
Kinoma.
Sam, tunaenda wote tu mwanangu. Tutafanyaje?
Naangalia tutafanyaje yani.
Cheza na hiyo hapo namba 3. Huyu hapa ni Sam wa Skylight Band, lakini ni Mnyamwezi ambaye kiukweli mimi nishahudhuria show nyingi sana ambazo Sam amefanya. Ni mmoja kati ya waimbaji wa bendi mkali sana Tanzania. Unanielewa? Kama ushahudhuria show za bendi ya Skylight binafsi utakuwa unafahamu.
Niulizeni mimi.
Gigi, of course, wewe hizi show ukosagi.
Huyu anaimba kama John Legend.
Unamzungumziaje bwana Sam?
Huyu John Legend wa Bongo bwana.
Unamzungumziaje? Eti eh? Hatari sana.
Ile nyimbo ile sijui All of Me akiimba Sam.
Yeah.
Mimi nasimama nakata viuno.
Acha.
Akiimba John Legend nalia.
Haukuwahi kufikiria kumtunuku hata siku moja kutokana na ubora wake kwenye kuimba?
Ni mkweli nidanganye sana.
Au danganyi, yani sawa kabisa.
Niwe mkweli nidanganye.
Asema ukweli Gigi, sema ukweli, sema ukweli.
Au sidanganyi, ongea ukweli.
Ni kwamba Sam unajua atakiwa awe bebe.
Eh.
Sema unajua Sam anavimba, yani anataka kuleta ustaa eti. Sasa unamtaka Gigy Money jishushe.
Lazima ujishushe kidogo.
Ananivimbia babu.
Ah, unajua Gigi.
Mchana anaenda na ule ndo anakuja kukusalimia kama hapa.
Aya.
Nilipishana naye namba ile ndo karudi ananisalimia mambo vipi.
Yeah.
Ah.
Sababu anataka lakini yeye mwenyewe star.
Ah.
Samuel, bebe hii hapa mwanangu kitonga, lakini wewe ndo unazingua kumbe.
Ewe, sio kiivo.
Anavimba.
Unajua Gigi aliingia mjini afu alikuwa moto sana, yani umoto wake nikasema sasa na mimi tena da nitaumia sana.
We
Si unajua, si unamuona mtu mwenyewe alivyo.
zile hela wewe.
Yes, wewe mtu mwenyewe hela hii, wewe unaona Mnyamwezi itakuwaje?
Kweli.
Lakini namkubali Gigi, yupo sawa.
Au sio?
Namkubali.
Nani asimkubali Gigi?
She's beautiful.
Tuanzie hapo, atakuwa ni mchawi tu au?
Ah, si umesikia mtu
Wapo.
Wapo eh?
mwenyewe anaitwa Gigy Money.
Bwana Gigi, hem kwanza kwa haraka haraka tungejua tulikuwa na Amba hapa sasa hivi eh? Lakini kwa kumbukumbu zangu vizuri, wewe ndio ulimuinspire Amber Lulu afanye umodo na nini. Hata mara ya kwanza mimi namuona Amber Lulu ulikuwa unaye wewe. Si ndio?
Mimi ndo nimemfanya ambaye star.
Wewe ndio ulimfanya awe star.
Ni kweli. Hawezi hata kudanganya, hata ukikataa ndo ukweli sasa.
Ilikuwaje kwaje? Ilikuwaje kwaje ndio ukamfanya kuwa star?
I just like her. Nilimkubali kama mwanamke mwenzangu, rafiki yangu, lakini alikuwa anatamani kufanya anachokifanya.
Yeah. Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Since niko rafiki yangu, lakini inakuja ngumu kuanza hiki kitu eh.
Yeah.
Kwa alivyoanzaga tulianza kwa ugomvi ili apate mtu kama aoneshe kama nimepata kiboko yangu, like friend become enemies.
Yeah.
Lakini moyoni mwake ananikubali, lazima niangalie, lazima ajue nimepiga picha, nimefanya photoshoot, naye ajipige naye afanye.
Yeah. Ndio.
Why? Cause mimi hapa ile ni hela yangu. Trust me. Ndio maana mimi kwa siwezi hata kumuongelea, sababu nikimuongelea nampa kiki. Na nilikuwa sitaki kusema nimfanye awe juu hivyo. Alitaka kuwa juu na yuko hapo anafanya maisha yake.
Okay. Na ile beef ilikuwa ni la ukweli?
Ni kweli. Bifu ilikuwa kweli ya.
Kisa ilikuwa ni nini? Nani alimchukulia mwenzake?
Mimi sijawahi kuchukua, sijawahi kwanza, yani honestly sasa hapa sitaki kutaja majina kwa sababu wengine hata sio wahusika. Kuna mtangazaji fulani hivi nishawahi mimi kupita naye.
Okay.
Umeelewa, wa kituo cha TV, lakini nishawahi kupita naye.
Ndio. Ndio.
Yeye naye anasema alikuwa mtu wake. That's the reason. Mimi yule mtu nilikuwa namdate as a boyfriend, eh?
Yeah.
He's my ex now. Kwa hiyo akaja akaniambia, wewe kwani umetembea na huyu hujui kama mimi nimepita naye? Nikamwambia baby, wewe ni ex. Umepita na fulani na fulani, na wewe mbona uko na D nini?
Yeah.
Unajua kuna zile ambazo girls talks eh?
Yeah.
Lakini mwanangu akaniambiaje, nitakuonyesha. Ni kweli alinionyesha na nilinyooka.
Acha.
Yeah.
Alikuahidi na akatimiza.
Alitimiza alichokiahidi kwa sababu ali go through Instagram, alinitukana sana, aliniposti nguo zangu za ndani.
Ah, okay. Yeah.
Umeelewa, ni vitu alinidhalilisha in any way I can say, lakini Kwa nini ninaongea naye?
Okay. Mm.
Kill them with kindness.
Okay.
Waue na wema, usimnunie mtu kwa kumpe faida.
Mm.
Mimi hapa ni mtu mmoja. Yaani na mambo mengine ya Kiswahili Swahili yalifanyika.
Yeah.
Ndumba ndumba nini?
Nani alipiga ndumba mwenzake?
By me Gigy Money.
Ulipiga ndumba?
Mimi naweza nikapiga ndumba babu. Mimi ndumba zangu nipige posti moja tu Tanzania nzima imerogeka.
Imeamka. Eh bwana Gigy, alafu unajua hapa juzi kati kuna clip ilitembea kwamba kama unamzungumzia Wema kwamba Wema sio mzuri kihivyo kama nilivyokuwa namdhania. Ilikuwaje kwaje? Ulikuwa unamaanisha kweli kwamba Wema sio mzuri au ulikuwa unaongea?
Ngoja, natamani kipande kingeenda hata live.
Oh, tuko live by the way. Uh-huh.
Kiukweli hata mimi sasa hivi kiniangalia nikisema tu nibane sauti ni Wema Sepetu. Kwa sababu gani?
Mm. Mm.
Na lenzi, na kope, na eyebrows, na makeup.
Mm.
To be famous inahitaji pesa.
Mm.
Mimi kweli nilikuwa nashtuka na Wema nikimuona kwenye gazeti babangu.
Yeah.
Hata shule najiuliza mimi shule nakufanya nini?
Mm.
Nataka kuwa Wema Gigy mimi.
Mm.
Lakini nikaja kujua kitu kimoja. People are fake.
Okay.
Sasa mimi nikasema I will keep it fake mpaka itakuwa real.
Yeah.
Umeelewa?
Mm.
Nitaforce kuwa nao huko huko tu. Yaani mimi kama kuigiza movie siwezi. Si hawanipi nafasi.
Yeah.
Sasa mimi nitatafuta nafasi yangu. Ni kweli Wema mimi anishtui. Sio mzuri sana. Kila mwanamke mzuri.
Mm.
Kwanza mimi naomba niseme hamna mwanamke mbaya.
Mm.
Kama yani wewe hata kama unajiona mbaya, lakini jiulize. Men lazima ata scream akiwa kwako.
Ndio.
Lazima tu. Yaani ukiwa naye hivi ata scream tu yani. Mwanaume ni mwanaume, hakuna mwanamke mbaya kitandani na kokote.
Mm. Okay.
Nikiwa namaanisha kwamba tusiweke matabaka, fulani mzuri, fulani mbaya, eti Gigy mbaya. Mimi naaminika I'm ugly person in Instagram, lakini I'm ugly person na ndio mtu ambaye wananifuata hawalali.
Mm. Mm.
Hata nikiwa kiniona na nani wanataka kujua ilikuwaje.
Yeah.
Kwa sababu ni Gigy.
Yeah.
And why na mind watu, na mimi nitaendelea kugombana na Wema kwa sababu amesha, yani watu wake timu Wema sana sana, nisimuongelee Wema yeye kwa sababu honestly I don't know her that much.
Mm. Mm.
Timu Wema itazidi kumfelisha bosi wao kwa sababu matusi.
Yeah. Mm.
Babu mimi sikutukani, sitegemee nitakutukana.
Okay. Mm.
Mimi natukana, najitukana mwenyewe nikiwa na enjoy. Ila usitegemee nitatoa neno chafu eti nikutukane, wewe umenitukana.
Okay.
I'll give you a real, afu kakae kichwani mwako, ujigugo, ujitathmini kwani nimekwambia hivyo.
Yeah. Mm. Ujiassess.
Siongei na mtu ambaye surgery, siongei na mtu ambaye anajichubua. Man, I don't do cream.
Mm. Wewe upaki labda lotion zile za kubadilisha rangi nini?
Sijawahi Lulu wewe kutoka hapa muulize.
Mm.
Kila siku hapo vibaya sana.
Ila Amba anatumia hiyo mambo.
Yaani unaweza kumuita Amba Lulu chemical.
Amba Lulu chemical.
Na anakwambia mimi najichubua kweli. Yeah, me I love her kwa sababu naye nimemwambia kitu kimoja, don't be fake.
Okay. Mm.
Kwa sababu mtu akikuangalia hivi mikono yako anajua tu kuna sugu.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Tell them yeah, use it, unaninunulia.
Mm.
That's it. Kwa hiyo kila mtu ana vitu vyake anavyovipenda. Mimi sipendi kwanza mafuta.
Yeah.
Umeelewa? Yaani kitu kinachoitwa mafuta kwenye mwili wangu ni sumu.
Okay. Nice. Bana, nani Gigy, katika listi ya mastaa ambao wanaongoza kusumbua DM wakupate wewe ni kama akina nani? Wanasumbua mno.
Mimi DM wanaogopa, wanajua nita screenshot nitapost.
Mm.
Naongea ukweli.
Okay, nani ambaye alikuwa na hizo tabia lakini baadaye akabadilika kwa uoga huo?
Richard Mavoko.
Rich bado anakusumbua DM kipindi hicho?
Kipindi hicho, sio kipindi hicho, mwaka huu bwana, mwanzoni mwanzoni mpaka nikampost.
Mm.
Unajua mimi na Rich we used to be lovers, eh? Alafu tuko kwenye the same industry I can say now.
Okay. Yeah.
Ila kipindi hiko mimi nilikuwa hata sio Gigy Money, nilikuwa Gift, kwa kuna dharau ilikuwepo.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi siwezi kuruhusu ile dharau. Mimi napiga hela zangu babu na jina langu. Kwa hiyo utanidharau vipi?
Yeah. Ndio.
Eti kisa tu ulinivua nguo eti ya ndani eti ndio unidharau. Wewe man, naweza kukuhudumia wewe na nguo ulizovaa sasa hivi.
Nice.
Namwambiaga hivyo. Naomba nirudi tena kwa Richard. Ni mwanaume ambaye ana dharau automatic. Kuna watu wako hivyo, huwezi kumbadilisha. Ana dharau zake fulani hivi kujiona mimi am Richard, I'm not someone else.
Mm.
Na kweli ni Richard, yeye sio mtu mwingine.
Yeah.
Mimi namuongelea kama mtu ambaye nishaikuwa naye. Alikuwa anani DM jamani. Mpaka nikamwambia wewe kitakachokufuata ni bomu.
Mm.
Nika screenshot pa Insta. Nikamwambia wewe kwanza subiri. Na hisi afu kipindi kile ndo nikasikia kaenda WCB, sijui nikomeshe.
Mm.
Mimi Gigy Dangote lakini.
Nice. Bwana Gigy, kitu kingine, wewe unajihisi una kipaji gani?
Mimi na vipaji vyote. Mimi am talented. I don't do one thing. Kwanza sijawahi kujiweka eti mimi video queen. Ngoja nikupe siri moja. Ma video queen wanafeli nao.
Mm.
Mimi video queen ila ma video queen wanafeli.
Eti ukishakuwa video queen umefanya video mbili tatu ukipigiwa, no, mimi sifanyi video, I'm not cheap. Man, people know you through the video. Now you tell us you don't wanna shoot video. Wewe, sisi tunafanya. Yaani mimi ndo nafanya mpaka watakoma. Video zinazotoka mwaka huu zote Gigy Money.
Okay.
Labda nikwambie na majina tu. Kwa sababu gani?
Sawa.
Basi na yangu mpya inabidi nikuchukue uwe.
Sasa wewe ukitaka kutoboa tu unampigia Gigy Money. Hujui?
Navuta waya.
Hadi watu wakitaka kujiuzuru wanamwambia Gigy tu.
Over.
Gigy, nani alishawahi kulipa pesa nzuri katika video ulizowahi kufanya?
Wengi sasa hivi niseme kama zamani nilikuwa na count watu Diamond fulani wengi. Kwa sababu gani? Watu wanamtaka Gigy Money. Mimi zamani nilikuwa nataka kujulikana mimi.
Yeah.
Umeelewa? Mimi nilikuwa sitaki hela, sitaki nini kwanza.
Yeah.
Nilikuwa nataka kujulikana.
Yeah.
Day goes na kuwa majukumu, kodi, nataka usafiri, nimechoka kupanda bajaji Gigy Money.
Yeah.
Kwao ni wengi. Yaani kwanza ukitoa video naingiza hela nyingi kutoa video tu, special appearance.
Yeah. Yeah.
Alafu inakuja nilisikia sasa sikio licha ananiambia nimekuimba, nikamwambia umeniimba, you will pay me, I won't be free. Hata ungeniimba na mama yangu mzazi Lisa Lisa Gigy Gigy, ningekwambia Gigy Money humo natokea kwa hela.
Okay.
Yeah, that's it.
Shingapi ulikulipa WCB ile video ya stereo?
Nililipwa hela ndogo sana.
Kama shingapi?
Kwa sababu pia mimi najua napenda kuonekana, siachage opportunity. Eti kitu najua hiki kikubwa, eti oh miss okay bwana, hela yenu ndogo. Mimi nitakubembeleza wewe, nikiona labda umekaa kama mbaya, kwani vipi ndugu yangu una hela? Ni basi utanipa tu, utanilipa mimi nije kufanya.
Yeah.
Umeelewa? Kuna hizo.
Yeah.
Walinipa 500,000.
Alikupa 500,000. Ila wewe mwenyewe uliridhika ni kishikaji au?
We, yaani kwanza ile video nilikuwa nafanya hata bure. Sema msimamo wangu, tunajua nimeanza kuongea chibu.
Okay.
Bila hivyo mimi wasanii wako si unajua tena. Kana usijali Gigy, usijali, nitakupa.
Na kwa Diamond mwenyewe akakupatia.
Wanatoa wale hela wewe.
Okay. Nice. Bwana Gigy, hivyo ushawahi kupita na Diamond?
Natamani.
Acha. Amba naye kasema anatamani kupita na Diamond. Mbona kama anakufuatilia sana? Yaani sehemu unataka kupita wewe na yeye anatamani. Ah, maisha yakoje jamani? Hebu tuelezee kwenye hicho kipande.
Sijawahi kumsikia before kwa sababu mimi nakaaga naye, kwa tunaambianaga yule mtu fulani labda kaongea kwenye interview kwa ajili ya kiki kwa sababu Diamond ni mtu mkubwa.
Yeah.
Ila mimi mpaka nikimuona hivi naambia wewe nakutamani.
Ushamwambia Diamond kama unamtamani?
Anajua na akanipa jina G Platinum.
Acha. Sasa tatizo ni nini? Yeye kama Zari anaingilia vikwazo au?
No, mimi naheshimu hisia za mwanamke mwenzangu. Ila mimi akitaka sijui lakini.
Okay. Sawa, Gigy Money akifunguka hisia zake juu ya bwana Diamond. Mwingine star ambaye anakuvutia, unamwona huyu mkaka naye.
Bana, unajua kwanza watu wasio kanini baadaye sisi namtaka Diamond. Diamond ni anajua namkubali, yani ikitokea ile opportunity Gigy, tukalale leo ndugu yangu, mimi nitaambia sawa, hata chini ya uvungu mimi nalala.
Okay.
Umeelewa? Yaani nimuone tu kwa sababu he's a man enough to appreciate for real.
Okay.
For me lakini kwa wasanii ambao mimi nimeshaipita nao.
Ah.
Sasa utaniambia nini? Yaani unapoongelea making wote mimi king mmoja tayari bado King Diamond.
Okay, sasa hiyo swala boyfriend wake analichukuliaje? Your boyfriend.
Boyfriend hata na najua atakuwa anasikiliza.
Hawezi kukasirikia kwamba wewe kuna wanaume wengine ambao unakuwa unawatamani?
Ni ananikasirikia hata nikitoka nje nikirudi nishazoea mwenzangu. But end of the day I have to live my life. I'm honest. If you crush someone, you like somebody, just tell her or tell him. Utakufa una dukuduku, hujui unakufa lini. I do like Diamond. Ikitokea hata Zari amepata tatizo lolote, nataka msaada, mimi niko tayari jamani.
Sawa.
Najitoa mimi Gigy wa taifa.
Sawa Gigy wa Taifa, tumekuelewa.
Times FM.